Na taarifa zetu ni kwamba wakazi wa kijiji cha Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, wanalalamikia kuibuka kwa walanguzi wa ardhi ambao wana uwezo wa kufikia vyeti vya mashamba na kunyakua mashamba kwa njia ya udanganyifu. Adho Isako na maelezo zaidi.
Hao wanalalamika kuwa walanguzi wakishirikiana na maafisa wa serikali wanachanganiza vyeti vya shamba na kutupilia mbali wamiliki halisi wa mashamba hayo.
Sub chief hataki kuhusika na hiyo maneno, yeye anakuanga ni kama anakuanga kwa payroll ya serikali na clan. Yeye aushughulikangi na mambo ya watu hapa. Tukimwambia hivi anakudonji hivi.
Wamiliki watano sasa wanaibua wasiwasi kuhusu uhamisho kutoka mashamba yao na watu wasiojulikana ambao wanadai mashamba hayo ni yao.
Kuna cartels fulani wameorganize vile watakuwa wananyang'anya watu mashamba. Wakaona ile njia sasa watatumia kutu evict ama kufukuza shosho yetu mahali anaishi, ni njia ya forgery. Wakaenda wakaamua sasa waandikishe kuwa mwenye alikuwa amesajiliwa na hiyo shamba Murango Komu alikuwa amekufa, so wakaamua sasa waende wa fake succession.
Wenyeji sasa wanamlaumu naibu wa chifu kwa kuzembea kazini hata baada ya kufikishiwa malalamishi kuhusu wizi wa shamba, na wanaomba Wizara ya Ardhi iingilie kati na kutatua kesi hizi, kwani Wakenya wasio na hatia wanapoteza mali yao kupitia ufisadi. Ado Isako, Runinga ya Citizen.